Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu siku hii ya leo ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2026. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, wafanyabiashara Keumbu walilia hasara baada ya mkutano wa Linda Mwananchi kuvurugwa. Wafanyabiashara katika soko la Keumbu kaunti ya Kisii wanakabiliwa na wakati mgumu baada ya biashara zao kudorora kufuatia vurugu zilizotokea wakati wa mkutano wa kisiasa wa viongozi wa Linda Mwananchi Ijumaa iliyopita. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Naam, hali imezidi kuwa mbaya kutokana na kampeni kwenye mitandao ya kijamii inayowahimiza wananchi kususia bidhaa kutoka sokoni humo kwa madai kwamba baadhi ya wafanyabiashara walihusika katika vurugu hizo. Ingawa hali ya usalama imeanza kutulia, wafanyabiashara wanasema idadi ya wateja imepungua kwa kiasi kikubwa na wengi wao sasa wamepata hasara. Bi Josephine Mangera alisema biashara ilikuwa ikiendelea vizuri kabla ya mkutano huo kuvurugika. Tulikuwa tumewasubiri viongozi wa Linda Mwananchi, lakini baada ya muda mawe yakaanza kurushwa. Tangu siku hiyo biashara imekuwa ngumu. Tunapoenda kuuza bidhaa zetu watu hawazinunui. Tunaomba tusamehewe, alisema Bi Josephine Mangere. Kwa upande wake Bi Sofia Moraa alisema biashara yake ya parachichi imeathirika vibaya kwani wateja wengi wamekataa kununua mazao yake, hali iliyosababisha baadhi yake kuoza. Sisi ni wafanyabiashara wasio na hatia. Tunapowafuata wateja barabarani wanatuambia tuuze bidhaa zetu kwa viongozi wanaotuhumiwa kusababisha vurugu. Tunataka siasa za amani, alisema. Bi Mary Moraa alisema wafanyabiashara sasa wanahimiza amani na kuheshimiana kisiasa. Sisi ni wazazi, kijana aliyefariki ni mtoto wetu pia, na kifo chake kinatuumiza wote. Wanasiasa wote wanaruhusiwa kuhutubia wananchi bila ubaguzi, alisema. Wakati huo huo, Meshack Yogi, mmoja wa manusura wa shambulizi dhidi ya msafara wa Linda Mwananchi, alisema anaamini alinusurika kifo kwa bahati. Bwana Yogi, ambaye alijeruhiwa jicho baada ya kupigwa na jiwe, alisema tukio hilo lilikuwa la kutisha na bado hajapona kikamilifu. Alisema walikuwa wakielekea Keroka baada ya mkutano wa Kisii mjini walipofika Keumbu, walivamiwa na kundi la watu waliokuwa wakirusha mawe na kubeba rungu, mishale na pinde. Tuliona watu wakikimbia kuelekea kwetu wakipiga kelele wakisema, "Waueni." Dirisha la gari lilivunjwa, jiwe lilinigonga usoni na kujeruhi jicho. Nilinusurika kupoteza jicho na meno, alisema. Aliongeza kuwa walilazimika kukimbia kwa kasi kuokoa maisha yao na baadaye akapelekwa hospitalini Keroka ambako alipata matibabu. Mgombeaji wa udiwani wa Kisii Central Bwana Andrew Mochache aliyekuwa ndani ya gari hilo alisema waliona kifo wazi. Niliona kifo kwa macho yangu, watu waliotushambulia walikuwa wamekusudia kutuua, alisema. Kiongozi wa People's Liberation Party PLP Martha Karua na mbunge wa North Mugirango Joash Nyamoko walilaani vurugu hizo wakisisitiza kuwa siasa zinapaswa kuendeshwa kwa amani. Bi Karua alisema hakuna anayepaswa kuzuiwa kutoa maoni yake au kushiriki shughuli za kisiasa kwa amani, huku Bwana Nyamoko akiwataka vijana kuepuka kutumiwa na wanasiasa kuchochea ghasia. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.